Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea ambapo inaonekana kabisa ni wazi kabisa kwamba sasa hivi kuna baadhi ya watu wanataka kufosi bifu na mtu mzima HARMONIZE Konde Boy, na hili bwana tumelipata kutokea na kitu ambacho kimetrend sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ambapo moja kati ya watu ambao wanafanya kazi katika lebo ya WCB Wasafi, huyu hapa si mwingine bali ni mpiga picha, yani ni official photographer wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Lukamba. Sasa Lukamba bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha ambayo inamuonyesha akiwa amelala katika nyota ya Usher. Nikisema Usher nazungumzia Usher Raymond, yule mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kule Marekani ambaye ni kwa muda mrefu sana anakuwa anafanya vizuri. So kitu ambacho kimetokea bwana kule Marekani kuna sehemu inaitwa Hollywood Walk of Fame. Ukizungumzia issue ya Hollywood Walk of Fame unamaanisha kwamba ni kuna sehemu kule Hollywood wameweka nyota za mastaa ambao, yani kuna sehemu ukipita kuna sehemu ambazo kuna tiles ambazo zile tiles zina majina ya wasanii maarufu ambao wameshawahi kuwepo huko Marekani ambao wametamba sana duniani na wanaojulikana dunia nzima. Sasa hiyo sehemu inafahamika kwa jina la Hollywood Walk of Fame ambayo inapatikana maeneo ya Hollywood kule Marekani, Los Angeles, California. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Lukamba ameweka post akiwa kama vile anajibu baadhi ya vitu ambavyo alishawahi kuvifanya HARMONIZE hapo zamani. Ni kwamba alishawahi kipindi kile alipokuwa yuko Marekani katika tour yake alienda Los Angeles. Alivyoenda Los Angeles ni kwamba tunakumbuka HARMONIZE akasema kwamba aliahidi kwa mashabiki wake kwamba ipo siku moja na yeye pia lazima jina lake litaandikwa pale. Yaani inamaanisha kwamba na yeye pia atatoboa, atakuwa maarufu duniani, kwa sababu sasa hivi wanasema kwamba HARMONIZE ni maarufu kwa upande huu hapa wa East Africa na Afrika kwa ujumla, lakini ameahidi mashabiki zake kwamba ipo siku na yeye pia jina lake litakuwepo katika ile sehemu ya Hollywood Walk of Fame kule Los Angeles, Marekani. Yaani hapo kuna majina ya watu maarufu kama vile wakina Michael Jackson, Usher Raymond, Chris Brown, Snoop Dogg na wengine kibao ambao walishawahi kufanya vizuri katika karia zao za mziki na movie pia, yani filamu. Sasa ukiachana na hayo yote, sasa yeye Lukamba naye pia ameposti picha akiwa amelala katika nyota ya Usher. Yani kuna sehemu katika hiyo sehemu ambayo nimetoka kuelezea kuna jina la Usher Raymond. Tunamfahamu kabisa Usher Raymond ni nani, ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana huko Marekani na mpaka sasa hivi bado wanaendelea kufanya vizuri. Sasa kitu ambacho amekifanya bwana Lukamba, ameweka post akiwa amelala katika hiyo nyota ya Usher, alafu akaandika pale mnamo mwaka 2018 mwambieni ticha wenu, alafu akaweka emoji ya kucheka, akiwa anamaanisha kwamba yani yeye alishaendaga huko Hollywood tokea mwaka 2018. Kwa hiyo kama vile anamcheka ushamba HARMONIZE. Sasa hiki kitu ni kwamba kimeshangaza sana watu, inakuwaje Lukamba kama vile anaforce bifu? Anaforce bifu na HARMONIZE wakati yeye hayuko kabisa katika karia ya mziki. Yani Lukamba yeye si msanii bali ni photographer na videographer wa Diamond Platnumz. Sasa hiki kitu kimewashangaza watu wengi sana. Kuna pages zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa Zinazo Trend Bongo imeandika kwamba bwana sasa huyu naye wa kushindana na Tembo kweli? Unashindanaje na mtu ambaye anayefanya vitu kwa pesa yake mwenyewe, halipiwi na mtu? Hii bwana ni dongo la kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia bwana tofauti ni kubwa, kwa sababu HARMONIZE yeye akienda Hollywood ni yeye mwenyewe, lakini Lukamba yeye akienda Hollywood ni kwamba amelipiwa nauli mpaka sehemu ya kukaa na Diamond Platnumz. Sasa hiki ni kitu cha kushangaza sana kumuona Lukamba na yeye anataka kushindana na HARMONIZE Konde Boy. Lakini ukiachana hilo bwana, Karima Story na yeye pia amepita nayo hii, amepost hiyo afu akaandika kwamba bwana mbona Lukamba kama vile analazimisha bifu na HARMONIZE, atamuweza kweli? Afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Sasa ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi na kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation ambayo imekuwa kama vile ni kituko. Ni kituko kumuona Lukamba anataka kushindana na HARMONIZE wakati wapo wenzie kibao kama vile wakina Rayvanny. Tunakumbuka kabisa kwamba kuna kipindi Rayvanny alikuwa anashindana au anaforce sana kushindana au anaforce beef na HARMONIZE. Kwa mfano kuna kipindi ambapo HARMONIZE alipoanza kujiita teacher, Rayvanny naye pia akajiita lecturer na vitu vingine kama hivyo.
Sasa watu hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, yani wanavyomuogopa kweli HARMONIZE ni tishio la Wasafi wote. Wamemshindwa, wamebaki na mafumbo sasa. Mteni amesema kwamba bwana sasa atawezaje bifu na mtu aliyemshinda mpaka bosi wake. Huyu hapa anaitwa Richard Elias 5 amesema kwamba bwana, yani Wasafi wote wanamchangia Hamo mmoja, kweli huyu ni jeshi la mtu mmoja. Ya, hiki ni kitu ambacho tumekiona kwa sababu wapo watu wengi sana wanajitahidi sana kupambana na HARMONIZE. Kwa mfano umemwona Rayvanny, tumemwona Diamond, tumemwona mpaka sasa hivi mpaka mpiga picha na yeye pia akaingia humo humo katika kundi moja pamoja na wakina Baba Levo. Na sio tu Baba Levo, zamani alikuwepo mpaka Juma Lokole, Isa Azamu na wengine wengi. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Fahamu Zaidi TZ amesema bwana, kama bosi wako anapumulia mirija sembuse aka kashenzi kuliko kunusurika kufukuzwa kazi. Yani hii bwana inahusiana na issue ambayo inasemekana kwamba hivi karibuni pia vile vile ni kwamba Lukamba bwana alinusurika kufukuzwa kazi na Diamond Platnumz. Hatukujua sababu hasa ilikuwa nini, lakini tutalifuatilia hilo pia kwa karibu na tutakuletea update kuhusiana na sababu ambayo ilitaka kumfanya Lukamba afukuzwe kazi pale Wasafi. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Mariamu Abdul 7399 amesema kwamba bwana bosi wake kashindwa, yeye nani mbwa mmoja. Huyo hapa mwingine anaitwa Anti 56 amesema kwamba bwana mimi sio team Konde, lakini Lukamba anatumia nguvu nyingi sana kujipendekeza kwa Diamond tangu tetesi za kutimuliwa WCB. Anatumia nguvu nyingi sana kujipendekeza. Ya, hiki ni kitu cha kweli kabisa kwa sababu siku chache tu zilizopita tuliona tena Lukamba alivamia tena posti nyingine ambayo Wakazi alikuwa akizungumzia issue ya machawa kuwa wanatupiana vijembe kutoka kwa wasanii wakubwa tofauti tofauti. Lukamba akaingilia hiyo kati akasema kwamba yeye hata kama akiwa ni chawa ni kwa mtu ambaye anamsaidia na vitu vingine kama hivyo, wakati ile posti ilikuwa haimuhusu kabisa wala hakutajwa yeye kwa sababu yeye anajulikana kabisa yeye ni mpiga picha. Sasa labda ameamua awe na chawa pia, maana ameingilia hiyo posti ilikuwa hai make sense wala haimuhusu yeye. Sana sana ile posti ilikuwa inaonekana kabisa kwamba inawahusu wakina Baba Levo na wakina Mwijaku. Sasa swala hilo limeanza kubainisha kabisa kwamba tokea zile tetesi za kwamba mtu mzima Lukamba alitakiwa afukuzwe kazi, yani amenusurika kufukuzwa kazi, basi amekuwa akijionyesha kipaumbele au akijipeleka kimbelembele fronti katika kila kitu ambacho kinachomhusu Diamond Platnumz. Lengo tu ni kujipendekeza kwa bosi, kutengeneza mazingira mazuri yake yeye kuendelea na kazi. Sasa ukiwa kama mdau, hebu weka na wewe pia maoni yako katika comment section. Unazungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.